Sasa mpango wangu wa ajira kwa Wanakawe. Naomba kila mtu anisikize kwa makini sana. Baada tu ya mimi kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, kuna baadhi ya mambo ambayo nimeyafuatilia nikaona yanaweza kuwapa ajira watu wa Mbweni. Na ajira hii ni kubwa sana. Jambo la kwanza, watu wa Mbweni mnisikilize. Halmashauri ya Kinondoni kwa mfano, mwaka ujao bajeti yake ni almost bilioni 52. Kuna pesa bilioni kama 50 na kitu ambazo halmashauri ya Kinondoni inazo tayari. Na hizi pesa zitatumika kwa mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, jambo la kwanza wanajenga mashule. Shule za msingi zote kwenye jimbo la Kawe, shule za sekondari zote, zahanati, mabarabara na mambo mengine. Kwa hiyo hii pesa ndiyo inayotakiwa kujenga mashule. Lakini mimi nikawaza hii pesa imekuwa ikijenga mashule tangu zamani. Wanapojenga mashule wanahitaji matofali. Wanahitaji tofali. Nikagundua kwamba hizi tofali wanapojenga mashule ya msingi, shule za sekondari, zahanati, masoko, mabarabara na miradi mbalimbali kwenye eneo la Mabwepande, kwenye eneo la Mbweni, matofali yote halmashauri huwa wananunua kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanauza matofali wanapata pesa. Hebu jaribu kuwaza, kwa mfano mwaka huu tunajenga shule madarasa kama 160 ambayo ni matofali mengi sana. Kwa mimi nikasema nizungumze na halmashauri, niwashawishi kwamba hapa Mbweni tuwe na kundi la vijana ambao nyie mtaamua kufyatua matofali, mimi nitawapa vifaa, mashine za kufyatua matofali, mfyatue matofali, alafu ninyi muiuzie halmashauri mpate pesa. Sawa sawa jamani, eh? Ndio, kwa sababu pesa si ipo na halmashauri na pesa. Kwa hiyo mimi niwaambie halmashauri, bwana, zile tofali za halmashauri ambazo ni mabilioni ya hela mnanunua tofali, mimi niende kule Mbweni nichukue vijana wa Mbweni wenye nguvu za kufyatua matofali, niwaambie nyie njoni hapa, nitawasaidia kusajili kampuni ya kwenu. Mimi naweza kukusaidia kusajili kampuni ndani ya masaa 48. Kampuni imeshasajiliwa tayari ya kwenu, ya Wanambweni, mfyatue matofali. Zile bilioni za pesa ya matofali badala ya kwenda kwa wafanyabiashara matajiri ziingie kwa watu wa Mbweni. Mbweni oye! Namshangaa sana kijana ambaye hapigi makofi. Nakushangaa sana.